Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Ni kuombe wewe mtazamaji ambaye bado huja subscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media, uweze kujiunga nasi kwa kusubscribe, bila kusahau kuwasha alama ya kengele ama notification, ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yeyote. Mchezo wa fainali ya Muungano Cup kati ya Azam FC dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba imefikia hatua ya half time, lakini timu zote mbili zikiwa zinashambuliana, japokuwa bado hakuna timu ambayo imeweza kupata bao la uongozi katika mchezo huo, licha ya mshambuliaji wa klabu ya Simba Willy Essomba Onana kupata nafasi kadhaa, lakini ameshindwa kuipatia timu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba bao la uongozi. Benchika akiwa anatahamaki kile ambacho anakifanya Onana alipokuwa anaingia kwenye boksi, ilikuwa ni jambo la kufanya maamuzi na kuweza kuiandikia Simba Sports Club bao la kwanza, lakini Willy Essomba Onana akashindwa kufanya hivyo. Mpaka timu zote mbili zinakwenda half time hazijaweza kufungana wala kupata nafasi ya kuotea, kwa maana unapiga goli kwenye nyavu, labda sasa goli limekataliwa, lakini nafasi hiyo haijaweza kupatikana kwa timu zote mbili. Nao kwa upande wa Azam FC wamekuwa na wenyewe wakijitahidi na kupambana kuhakikisha kwamba wanaingia katika lango la timu ya Simba kuweza kupata bao la uongozi, lakini hawajaweza kupata nafasi hiyo. Mpaka half time timu zote zinakwenda mapumziko bila bila. Kwa kipindi cha pili timu zote mbili zina fursa ya kupata nafasi ya kuibuka na ushindi na hatimaye kuvaa ubingwa wa Muungano Cup katika mwaka huu 2024. Mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe unafikiri timu gani itaibuka na ushindi katika fainali hii ya Muungano Cup? Basi andika maoni yako hapo kwenye comment na sisi tutaipata moja kwa moja.